Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango amezindua na kukabidhi malori maalum 44 yenye thamani ya shilingi bilioni 14.7 kwa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA yaliyonunuliwa kupitia mradi wa kuboresha usimamizi wa maliasili na kukuza utalii kusini mwa Tanzania. Taarifa hii inasomwa kwako na Pius Jayunga.
Hafla hiyo imefanyika leo katika viwanja vya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi mkoani Morogoro. Akihutubia viongozi, maafisa, askari na wananchi waliojitokeza katika hafla hiyo, Makamu wa Rais amesema serikali imedhamiria kuimarisha miundombinu ya vivutio vya utalii vilivyopo ukanda wa kusini, hususan ujenzi wa barabara za viwanja vya ndege ndani ya hifadhi pamoja na kutangaza ipasavyo eneo hilo ili kuendeleza utalii katika ukanda huo. Ameongeza kuwa mradi huo ukitekelezwa ipasavyo utasaidia kuongeza fursa kwa wananchi, kwani unalenga kutoa ajira zaidi ya 40,000 kwa wakulima na wananchi wanaoishi jirani na hifadhi za ukanda wa kusini, kuhamasisha kilimo cha kisasa na kuchochea sekta nyingine ambazo zinachangia ukuaji wa uchumi. Makamu wa Rais ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii na wadau wote wa utalii kwa ujumla kuwa wabunifu katika kutangaza vivutio vilivyopo nchini. Aidha, Makamu wa Rais ameagiza Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na TAMISEMI kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha maeneo yanayopimwa kwa ajili ya mashamba, miradi au makazi yasiwe njia za wanyamapori. Amesema kumekuwepo na ongezeko la malalamiko kuhusu watu kupewa mashamba na viwanja kwenye mapito ya wanyama na hivyo kusababisha migogoro ya ardhi na hasara kubwa. Pia amewaagiza wakuu wa mikoa, TANAPA na TAWIRI kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya yeyote atakayebainika kuingiza mifugo katika maeneo ya hifadhi na mapori tengefu. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.